Shukuru sana ndugu waandishi wa habari. Ninayeongea nanyi ni Kamishna wa Polisi Awadhi Haji, Kamishna wa Operation na Mafunzo ya Jeshi la Polisi Tanzania. Nipo hapa katika hoteli ya Protea kwa kufungua mafunzo yaliyoandaliwa na Taasisi ya Watetezi wa Haki za Binadamu nchini Tanzania Human Rights Defenders Coalition kwa makamanda wa polisi wa mikoa yote nchini Tanzania bara na visiwani, ambayo yatafanyika kwa muda wa siku mbili. Lengo la mafunzo hayo pamoja na mambo mengine ni kuwajengea uwezo makamanda wa polisi mikoa katika kuelewa ya taratibu, kanuni na miongozo mbalimbali hasa inayohusu masuala ya haki za binadamu na mambo mengine, ili kuhakikisha kwamba hali ya usalama, utulivu na amani nchini inaendelea kuimarika, na hasa katika kipindi hiki tunachoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwezi Novemba mwaka huu 2024, lakini pia na uchaguzi mkuu wa mwaka kesho. Na watetezi wa haki za binadamu wamelenga kwetu sisi jeshi la polisi pamoja na watu wengine ambao ni wasimamizi wa sheria, kwa sababu jeshi la polisi wakati mwingine tumejikuta tukinyoshewa vidole na wananchi wa kawaida na hata baadhi ya wadau wanaohusiana na masuala mazima ya shughuli za kisiasa, mambo ya uchaguzi, kuonekana kama vile jeshi la polisi limekuwa likikandamiza na kunyima watu haki zao zile za binadamu. Kwa hiyo kinachofanyika ni kuweza kuwakumbusha makamanda wa polisi wa mikoa na jeshi la polisi kwa ujumla wajibu wao wa msingi katika vipindi hivyo vya shughuli za kiuchaguzi na mambo mengine, ili kuwa na uelewa mpana na kuhakikishia kwamba jamii na wananchi kwa ujumla kwamba jeshi la polisi msingi wake mkubwa ni kuhakikisha kwamba raia na mali wanakuwa kwa salama, lakini pia na katika utekelezaji wa majukumu yao kwamba linasimamia haki kwa kila raia wa nchi hii kama katiba inavyoelekeza. Na wakati mwingine unakuja kuta baadhi ya vyama vya siasa vimekuwa na dhana hiyo ya kudhani kwamba labda jeshi la polisi limekuwa likiwakandamiza, jambo ambalo sio. Wakati mwingine kunakuwa na fikra hizo kwa sababu aidha ya mitizamo ya kila mmoja anavyokuwa na uelewa wao, kwa sababu jeshi la polisi wajibu mkubwa kama nilivyosema ni kusimamia sheria za nchi ili hali ya usalama na amani iendelee kuwepo. Sasa mtu yeyote yule samahani, anapokiuka taratibu, anapovunja sheria, lazima achukuliwe hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria. Na swala la haki za binadamu zipo kwa kila mmoja au kwa kila mtu, ana wajibu kuhakikisha kwamba anazizingatia, jeshi la polisi na mtu mwingine wa kawaida. Kwa hiyo yeyote yule anapokiuka zile taratibu, naamini kwamba naye pia atakuwa anahusika kuvunja sheria hizo, kuvunja haki za binadamu. Sasa jeshi la polisi ni lazima tuchukue hatua kwa mujibu wa sheria kama majukumu yetu yalivyoainishwa kwenye katiba ya nchi hii.
Naitwa Onesmo Olengurumwa, mratibu taifa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati kwa mkuu wa jeshi la polisi hapa Tanzania, Kamishina Camillus Wambura, kwa kukubali na kutoa nafasi ya makamanda wote wa jeshi la polisi mikoa kuja kukutana hapa Dar es Salaam kwa ajili ya mafunzo ya siku mbili ya kuhusu masuala ya usalama wakati wa uchaguzi. Na mwakilishi wake Kamishina Awadh amezungumza vizuri kwamba mafunzo haya yatakwenda kusaidia sio tu waliofika hapa bali hata wale waliobaki katika mikoa yetu. Tunafahamu kabisa kwamba jeshi la polisi wana jukumu kubwa sana kisheria na kikatiba la kuhakikisha usalama na amani wakati wa uchaguzi. Lakini katika kufanya hivyo mara kadhaa kumetokea mazingira ya kuonekana kuna ukiukwaji wa haki za binadamu wakati wa uchaguzi. Na ndio maana unaona sisi kwa takriban sasa toka tumekuwepo miaka 12 tumekuwa tukiona umuhimu wa kukutana na makundi yote husika wakati wenye majukumu ya kusimamia uchaguzi kwa ajili ya kupata nafasi ya kukumbushana majukumu yao. Lakini kikubwa sisi tunacholenga ni kutoa nafasi ya wao kujifunza miongozo na sheria mbalimbali ambazo zimeendelea kutungwa kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Lakini kwa wakati huu huu pia wanapata nafasi ya Kujifunza misingi mbalimbali ya haki za binadamu ambayo inapaswa kuzingatiwa na jeshi la polisi wanapokuwa wanasimamia na kulinda uchaguzi, kwa sababu kazi yao kama nilivyosema, wanatakiwa walinde uchaguzi kuanzia maandalizi ya uchaguzi kama kipindi hichi cha sasa hivi, uandikishaji wa wapiga kura, wakati wa kampeni, kulinda mikutano yote ya kampeni, kulinda wagombea, kulinda wanasiasa, lakini pia kulinda wakati ule uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi, vifaa vile vya uchaguzi, na kuhakikisha kwamba hata baada ya matokeo kutolewa, basi wale waliopata nafasi wanaapa vizuri katika hali ya usalama. Hiyo ni jukumu lao. Sasa ili jukumu lao lifanyike vizuri, ni lazima kujikumbusha mara kwa mara kusheria miongozo ikoje, standard. Kwa mfano jeshi la polisi kama walivyosema, wanatuhumiwa wakati wote. Sasa ni muhimu wakati huu kujikumbusha maadili yao. Huenda miongoni mwao mle ndani wengine wakataka kwenda kinyume au wakaenda nje ya majukumu yao. Wajue kabisa kwamba mipaka yao ya kuanza kazi ni wapi na majukumu yao yanaishia wapi, ili wasijikute kwamba wanafanya kazi za wengine. Tumeona wakati mwingine jeshi la polisi hata kwenye chaguzi zilizopita, kwa mfano 2019 na 20, wengine kabisa wamejitokeza baadhi kwa matashi yao binafsi bila kutumwa na jeshi, wakianza kuambia vyama vingine hamtashinda, hamtafanya nini. Sasa hapo ni baadhi ya wanakwenda kinyume, wanakwenda nje ya majukumu yao. Jeshi la polisi halijawatuma kwenda kukampenia mtu, halijawatuma kwenda kutangaza kwamba fulani atashinda. Wao kwa mujibu wa sheria ni kulinda amani na utulivu wakati wa uchaguzi. Ndio hiyo tunakwenda kukumbushana hapa kwamba wapi wao wanapaswa kuanzia na wapi wanapaswa kuishia, ili kujenga ile imani kwa wananchi kwamba jeshi la polisi lipo kwa ajili ya wote, liko kwa ajili ya chama tawala, lipo kwa ajili ya sisi, lipo kwa ajili ya wananchi, liko kwa ajili ya vyama vya upinzani, lipo kwa ajili ya watu wote wanaoshiriki uchaguzi. Hilo jukumu likifanyika vizuri, tumeona hata chaguzi zilizopita 2015 uchaguzi ulikuwa na mzuri, kwa sababu kwa namna moja au nyingine tu ni wakati ambao jeshi la polisi lilifanya kazi kwa usawa kabisa, bila kuegemea upande wote, bila kuonekana kwamba wanawasemea upande fulani. Kwa kufanya hivyo, manake amani itakuwepo wakati wa uchaguzi, usalama utakuwepo na wananchi watapata fursa ya kushiriki uchaguzi bila hofu. Hatupendi kuona kwamba wakati wote kuna mabomu, kuna magari makubwa makubwa. Tunachofanya hivi ni kwamba tunatoa nafasi ya jeshi la polisi kuandaa na majukumu yao vizuri wakati wa uchaguzi, ili wanapokwenda wasitumie nguvu kubwa kusimamia uchaguzi. Badala yake watumie nguvu ya kawaida ambayo haitawapa wananchi hofu. Kwa sababu kuna mtu mwingine akiona madefender barabarani anaweza akaogopa kwenda kupiga kura. Kwa hiyo tukijenga mazingira mazuri ni kwamba jeshi la polisi watakuwa wanatembea na mikono tu kwenda kusimamia uchaguzi, kwa sababu tumejenga mazingira mazuri ambayo hakuna haja ya kubeba mabunduki, majeshi na ni mabomu na nini, kwa sababu kila mtu atakuwa anajua jukumu lake. Na ndio maana sisi tukitoka hapa tuishi tu kwa jeshi la polisi, tutakwenda kwa makundi mengine, kuna mahakama, kuna tume ya haki za binadamu, kuna wanasiasa wenyewe. Tujuzi tumeona tumezunguka nao wiki nzima, tunawajeka majukumu yao. Yapo makundi yote na lazima tuyafikie. Kuna waandishi wa habari nyinyi, tupo sisi watetezi wa haki za binadamu, wote tuna jukumu la kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu unakwenda kwa amani na usalama. Kwa hiyo lazima tukutane. Fursa kama hizi tunaomba na taasisi zingine watoe fursa. Sisi watetezi wa haki za binadamu majukumu yetu sio tu kukosoa. Kazi yetu ya kwanza ni kukosoa na kukemea pale haki zinapokiukwa, lakini fursa nyingine tulionao na majukumu ni kutoa fursa ya kujifunza. Kwa hiyo wale ambao wana majukumu ya kulinda amani na utulivu au kusimamia sheria na haki za binadamu wasifunge milango tunapokuja. Tunasii taasisi zote, mahakama, vyombo vingine vyote, tume ya haki za binadamu, tunapokwenda kutaka kuzungumza na wao au kutoa fursa za mnai za kujifunza wakati mwingine au za mazungumzo, basi wafungue milango iwe wazi ili tuweze kulijenga taifa lote, taifa letu kwa pamoja. Sisi ni Watanzania, taasisi ni za Kitanzania. Tunapoona kwamba kuna gap mahali, tuna changamoto mahali, sio tu tunasubiri kukemea au kupiga kelele, tunaona tunawiwa, tuna jukumu la kutoa suluhu, na suluhu tunayotoa kwa mfano ni kama hii. Hao maafisa makamanda wa mikoa wakipata nafasi hii nzuri ya siku mbili ya kujikumbusha masuala ya msingi, tunaamini kabisa watakaporudi mikoani kwao, kama alivyosema afande hapa, ni kwamba fursa hiyo itakwenda na elimu hiyo itasambaa zaidi, na mwisho wa siku uchaguzi wetu utakuwa ni wa amani na usalama.